Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Ikiwa leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa Kanisa. Hii ni kumbukumbu ambayo imeamriwa iwepo tu baada ya Pentekoste. Na Mama Maria amesafiri pamoja na kanisa siku zote, na katika kusafiri nalo amesali pamoja na mitume. Siku ya Pentekoste hata Roho Mtakatifu aliposhukia kanisa, Bikira Maria alikuwa pamoja na mitume, amekuwa akisali pamoja nao, na ndio maana Bikira Maria amechaguliwa kuwa mama wa kanisa, kuliombea kanisa. Daima anasafiri na kanisa kuliombea, na wale wote wanaosali katika kanisa wanamuomba mama wasali pamoja, awaombee kwa Mungu kama walivyokuwa wanafanya na mitume. Katika somo la kwanza tunasikia dhambi imeingia duniani kwa njia ya Eva. Dhambi imeingia duniani baada ya kudanganywa na nyoka, lakini kwa njia ya Bikira Maria wokovu umeingia duniani. Bikira Maria ameleta Yesu na dunia imebarikiwa. Katika somo la Injili tunamsikia Bwana wetu Yesu Kristo akimwambia Yohane, yule mwanafunzi aliyependwa, tazama huyu ni mama yako. Na anamwambia mama, tazama huyu ni mwanao. Kwa njia nyingine Yesu anawakabidhi mitume wake au wafuasi au kanisa mikononi mwa mama. Ndugu zangu, sisi tusichoke kuomba maombezi ya Bikira Maria, tuombee kwa mama, Mama Maria tuombee kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ni mama, atatusaidia, atamuomba mwanaye, atatupa baraka. Tusiwe na wasiwasi hata siku moja kuomba maombezi yake, kwa sababu yeye amekuwa akisali pamoja na mitume. Kwa nini sisi tuogope kusali na Bikira Maria? Kwa nini tusimuombe mama? Na malaika ni viumbe vitakatifu. Hata malaika Gabrieli alivyomtokea Bikira Maria alimsalimia kwamba salamu uliyejaa neema. Malaika ni viumbe ambavyo haviwezi kukosea, vinafahamu. Na ndio maana vilisema, vilimwambia Bikira Maria, Gabrieli alimwambia Bikira Maria kwamba umejaa neema, hawezi kukosea. Mama amelijaa neema, aliandaliwa na Mungu, na kwa sababu amejaa baraka, basi tusichoke kumuomba atuombee. Yeye ana nafasi ya pekee sana kwa mwanae Bwana wetu Yesu Kristo, ana nafasi ya pekee kabisa kwa Mungu. Yeye ni mwombezi wetu, tumuombe atusaidie katika shida zetu, katika mahangaiko yetu, yeye atuombee. Hata pale mahali ambapo hatuwezi kusali vizuri, tumuombe atuombee kwa mwanae ili aweze kupokea sala zetu na tuendelee kupewa baraka na kubarikiwa. Nakutakia siku njema, Mungu akubariki.